Hamjambo na karibu mabibi na mabwana popote mlipo, ni matumaini yangu kwamba mupo salama. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8, karibu ni kupashe. Hapa nchini, kadiri ya siku zinapozidi kusonga ndio mateso yanazidi kuongezeka katika taifa lako tukufu la Kenya. Mtazamaji wangu, inaonekana kwamba William Samoei Ruto na wandani wake hawakukuwa tayari kuweza kuliongoza taifa la Kenya, bali nia yao ni kuweza kuwatesa Wakenya na kuweza kuwahangaisha kabisa. Mbona nazungumza hivyo? Kuna taarifa ambazo zimeweza kutolewa kwamba kama wewe ni mfugaji wa kuku, iwe kuku, yani any form of bird, any form of bird, kuku, taki, pamoja na hiyo minyama mingine, lazima uweze kuikatia license. So unajua lazima kipindi ambapo naenda kujiandikisha, hiyo ni kukata license. Usipoikatia, mtazamaji wangu, utafungwa kwa jela ama uweze kupigwa fine ya 500,000 Kenyan shillings. Sasa Wakenya wanauliza, hii serikali inawaongoza ama inataka kuwaangamiza Wakenya kabisa? Kwa sababu kama wewe ni mfugaji wa kuku, unafuga kuku wako wawili watatu kule nyumbani ili angalau uweze kupata mayai ya kukula, alafu kuku mwingine aweze kuatamia mayai yatoe vifaranga, lazima uweze kukatia license. Kutoka hapa nyuma hatukukuwa tunaona mambo kama haya, na niona mtazamaji wangu, hatukukuwa tunaona mambo kama haya mpaka kuku lazima uweze kukatia license. Mwezi jana, mwezi wa 11, serikali vile vile iliweza kutoa sheria nyingine kwamba iwapo wewe ni mfugaji wa mifugo kama vile kondoo, mbuzi, ng'ombe, punda pamoja na mifugo mingine ile yote, lazima uweze kukata license. Wakenya wakadhani ni mchezo. Sasa hivi wameweza kuvamia mpaka kufuga kuku. Kama huyo njogoo mwenye umesikia akiwika hapo, lazima uweze kumkatia license hapa nchini. Ishara kwamba serikali kazi yake ni kutaka kufanya nini? Kuchukua ushuru kila siku. Yaani Wakenya wakiamka kila siku, wakilala wakiamka, wanapata taxes mpya mpya zimeweza kuletwa. Hamna kitu ambacho sasa hivi hapa nchini Wakenya wana expect kutoka kwa serikali kuu, ila tu kila siku Mkenya anatega serikali imeweza kusema nini. Kama sasa hivi utalipa 500 fine ama uweze kufungwa jela ama vyote viwili, iwapo hautaenda kuandikisha kuku wako ambao umeweza kufuga kama hao ambao umeweza kusikia wakiwika. Sasa hii ndio serikali ya mama mboga, hii ndio serikali ya Mkenya wa kawaida, hii ndio serikali ya vijana wa bodaboda, kwa sababu unapata kwamba mama mboga kama ameweza kuunda faida ya 1000 anasema kwamba ni heri nifuge kuku angalau kipindi ambapo kuku anatoa mayai nikipata 10 bob kutoka kwa upande wa kuuza mboga zangu, nikichanganya na kuuza mayai napata pesa kidogo, angalau nalipia mtoto school fees. Kijana wa bodaboda naye anasema kwamba nikiendelea kuendesha bodaboda ninunue kuku wawili, nifanye nini? Ni wafuge. Nikiwafuga kule nyumbani wakitaga mayai, kuku wengine wakizaana, nifanye nini? Niendelee kuuza angalau na mimi niweze kujikimu. Lakini sasa hivi serikali inalenga ushuru mpaka kwa kufuga kuku. Sijui William Samoei Ruto anataka kubaki yeye peke yake mtu wa kuweza kufuga kuku hapa nchini, kwa sababu tunaelewa kwamba yeye ndio champion wa kuuza kuku hapa nchini na kufuga kuku wengi kabisa. Anataka kubaki yeye peke yake. Hilo ndilo tunataka tuweze kuangazia kwa undani kabisa hizi habari ambazo zimeweza kutolewa kuhusiana na faini ya 500,000 ama kifungo cha jela ama vyote viwili endapo hautaenda kuandikisha mifugo yako, aswa kuku na mifugo mingine. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali ni maombi yangu kwamba iwapo kama wewe ni mgeni hapa, chukua sekunde yako moja mbili uweze kupiga subscription, alafu ukishapiga subscription bonyeza kengele. Ukishafanya hivyo utakuwa umejikatia tikiti ya moja kwa moja kuweza kupokea matukio yetu pindi tu tunapoyaeka hewani. Na nini mtazamaji wangu, tafadhali kipindi ambapo natusemeza Ni maombi yangu kwamba utaweza kutuambia eneo ambalo ulipo. Kama uko +254 tujulishe mkoa wako, kama ni nje ya taifa la Kenya tujulishe taifa ambalo ulipo. Na unazidi kupokeaje hizi sheria mpya mpya Bwana William Samoei Ruto anatoa? Sikia, poultry farmers to pay cash 500,000 Kenyan shillings fine and or face jail term in new regulations. Katika sheria mpya ni kuweza kuandikisha kuku wako. Endapo utaweza kuandikisha, utaenda jela ama uweze kufungwa ama uweze kulipa fine. The government through the Livestock Poultry Industry Regulation 2023 seeks to regulate poultry breeding in commercial and subsistence production. Poultry in the proposal uploaded online by the Ministry of Agriculture comprises poultry products like chicken, duck, ostrich, goose, turkey, quail, pigeon, guinea fowl and any other wild bird domesticated for human consumption commercially on other or other purposes. Umeweza kusikia mifugo wengi hapa hivi ambao unafuga kule nyumbani, serikali inahitaji uweze kuwakatia license. Unasikia? Katika sheria mpya ambayo imeweza kuileta ya mwaka 2023, umeweza kusikia mifugo kama vile kuku, duck, ostrich, goose, turkey, pigeon pamoja na minyama, na mifugo mingine ile ambayo utakuwa unafuga kule nyumbani. Agriculture CS Mithika Linturi via a gazette notice may declare any other bird as poultry. Umesikia? Kama ni turkey hiyo ni poultry, kama ni kuku hiyo ni poultry, kama ni ostrich hiyo ni poultry. So lazima uweze kuikatia license kulingana na serikali ya Bwana William Samoei Ruto. Serikali hii ilikuja kuangamiza Wakenya kutoka pande zote. Wameweka ushuru kutoka mafuta, wakaongeza VAT, wakakuja wakaleta housing levy, wakaongeza NSSF, NHIF, PSU1, housing levy wameleta, na sasa hivi wamewaletea Wakenya lazima uweze kukatia livestock yako license. Pili, uweze kukatia poultry yako license. Tunaelekea wapi? Na sio tafadhali, lazima utalipa. Ha? Sasa mtazamaji wangu, kwa yule Mkenya ama kwa yule mtoto ambaye ameweza kumaliza shule, anasema kwamba kibarua kimeweza kukosa, venye sasa hivi kibarua kimeweza kukosa. Maybe yule mtoto alikuwa amesave. Unajua si watoto wote ambao unaweza kupea a pocket money aenda akakule shuleni. Unakuta kwamba wengine wao wako na laini ambazo mtoto mwerevu ako na laini, kama unampea 500 anaweza kadunduiza shilingi 300 abaki na 200. Unakuta kwamba mtoto alikuwa amesave kama shilingi 5,000 hivi kwa hii miaka 4 ambayo umemchukua shuleni, anakuja kule nyumbani anaanzisha project yake maybe ya kufuga kuku. Yule mtoto sasa hivi ataenda kupatana na sheria kali za Bwana William Samoei Ruto endapo hataenda kukata license. Si ni kuchangia tu wizi hapa nchini uendelee sasa. Kama wanahangaisha Wakenya isipokuwa yani kama hautaweza kukata license hautafuga kuku. Hiyo ni kumaanisha they are encouraging Kenyans to be thieves. According to the documents, any farmer who commits an offense under the regulations shall be liable upon conviction to a fine or not exceeding 500,000 or to a term of imprisonment not exceeding 1 year or both. Kama utakataa kusajili mifugo yako sasa, faini ya shilingi 500,000 ama ufungwe mwaka moja jela, ama serikali ikiona umekaa kichwa ngumu wakutoze vyote, ulipe faini alafu uweze kufungwa kwa jela. Tunaelekea wapi mtazamaji wangu? In the regulations, farmers will register their birds including chicken and provide the details upon request. A livestock inputs and products regulatory authority will also be formed to track all registers including manual and digital. Unasikia mtazamaji wangu? A poultry operator may be registered by the county government where located, while the poultry operator keeping birds for commercial purposes shall keep a register of poultry in a specified form. Unasikia mtazamaji wangu?
So watu wasije wakasema kwamba eti serikali inalenga wale watu ambao wanafuga kuku kwa minajili ya kuweza kuuza nyama, kwa minajili ya kuweza kuuza mayai. Hapana, hata wewe mwenye unafuga kuku mmoja kama huyo mwenye umeweza kusikia kiwika, serikali ikianza hivi hivi mtalipa fine, upende usipende. So kumaanisha, mtazamaji wangu, wameamua kuwapunish wa Kenya, wameamua kuwapunish wa Kenya. Na mimi naona utawala ambao uko mamlakani unataka kuendeleza ule utawala wa kimabavu wake hayati Mzee Moi, kwa sababu Mzee Moi alikuwa anaongoza kwa kifua, na mtoto wake sasa ambaye ni William Samoei Ruto mwenye alikuwa ni mwanafunzi wake, sababu unaelewa William Samoei Ruto kipindi kimoja alikuwa ni katibu mkuu wa chama cha KANU. Anataka kuweza kuhakikisha kwamba zile vitu ambavyo vinaitwa sheria zote zenye Moi alikuwa amewawekea Wakenya, na yeye anataka kuintroduce kuja hapa kwa hii serikali yake. Na nielewa, serikali iko mamlakani kufanya biashara, sio kuwafanyia wananchi wa Kenya kazi. Tunaelewana hapo? Tumekwisha kubaliana kwamba serikali iko mamlakani kufanya biashara, wala sio kuweza kuwafanyia wananchi wa Kenya kazi. Kama wangekuwa wanawafanyia wananchi wa Kenya kazi, vitu kama hivi vya kuweza kutoza kuku pesa havingekuwa vimewekwa. Ha? Sasa unafuga kuku mmoja angalau unafuga kuku mmoja tangu ya Januari ifike Disemba, kuto kwamba kuna kuku ambaye ameweza kukomaa vizuri, ameweza kumachua, uweze kumchinjia familia yako mkule. Lakini sasa hautaweza kufuga ule kuku, utalipa fine, kwa sababu si watu wote wanapenda kuku wa grades au wenye wamepewa madawa siku hizi wananenepa in just 2 months. Hapana, watu wengi wanapenda kuku wa kienyeji, ile kuku ambaye anafunguliwa tu anatembea hapo hivyo kwa compound yako hapo hivyo, anaokota okota mabaki ya ugali anakula hapa na pale, sio ile yenye unapea chenge. Sasa hauwezi ukafuga huyo kuku, lazima utalipa faini. Kumaanisha these people are encouraging Kenyans to be poorer. They are encouraging Kenyans to be poorer because I'm from the village. I can confirm I'm from the village penye natoka, na mimi mwenyewe I'm the product of those chickens zenye tulikuwa tunafuga. Jinsi ambavyo hata hiyo good example yenye nimekupea, si wanafunzi wote wanakula pesa za pocket money. Nilikuwa nafanya hivyo, sio sikukuwa nakula zote, zingine nilikuwa nadunduiza nanunua kuku. Na unaelewa kwamba kule vijijini kazi hazipatikani. Kama uko na kuku wawili watatu, bila shaka wewe ni tajiri. Kwa sababu gani, mtazamaji wangu? Kama wale kuku wote watatu watakuwa wanataga mayai, wewe ni tajiri. Hauwezi ukakosa mafuta ya kupikia mboga. Kule vijijini unaelewa venye maisha ni magumu. Huwezi ukakosa mafuta ya kupikia mboga, hauwezi ukakosa sukari, hauwezi ukakosa pesa ya kuchukua mahindi kwa kisiagi ili kuweza kusaga unga ukuje kukula ugali. Ha? Kile kipindi cha zamani tulikuwa tunachukua mayai, unapea yule mtu wa kusiaga, unampea mayai, anakusiagia unga. Ama unachukua mayai kwa duka, mna exchange, mnafanya barter trade. Unampea mayai, anakupea kama ni sukari. Sasa these people are encouraging Kenyans to be poor. Kama hakuna kazi, ulikuwa unachukua mayai unapewa sukari. Sasa hivi wanataka kusema kwamba iwapo hautaenda kuandikisha hawa kuku wako utapigwa faini. Hiyo ni kumaanisha kipindi ambapo unaenda kuandikisha hawa kuku lazima uweze kukata license, na kama hauna pesa ya kukata license, uza kuku wako ubaki hivyo. Na ukiuza kuku kama hauna sukari utaendelea kubaki hivyo, kama hauna pesa ya kusiaga utaendelea kubaki hivyo. Tunaelekea wapi? Juzi walileta sheria lazima uweze kukatia mifugo license. Juzi tena bungeni, kabla wabunge hawajaenda kwenye likizo ya Krismasi, tuliweza kuona Kimani Ichung'wah wakiwa wanapigiana kelele tena zaidi na mbunge mmoja wa Azimio la Umoja wa ni Kenya Mama, ambaye alikuwa anampigia kelele tena zaidi akimuuliza hizi sheria ambazo mnawekea Wakenya tu kwa barabara, maybe akivunja sheria ya barabarani alipe faini ya shilingi 500,000, atatoa wapi? Atatoa wapi? Maybe umeweza kusahau driving license kwa nyumba, Eti upigwe faini ya 500,000 utatoa wapi? Hiyo kitu ndio mbunge wa Azimio alikuwa anamuuliza, are you normal Bwana Kimani Ichung'wah? Are you mental Bwana Kimani Ichung'wah? Kipindi ambapo mnapiga Wakenya faini eti kwamba umeweza kusahau maybe license kwa nyumba. Ajali ikuambie eti kwamba ajali itatokea. Hapana, ajali inaweza ikatokea hata kama hukukuwa umepanga. Na ndio hiyo alikuwa anawauliza sasa, Mkenya hajaweza kufanya kwamba hajaweza kupanga, ataweza kufunja sheria. Faini ya shilingi 500,000 ni ya nini? Is the same as hii yenye unatuambia kwamba tusiposajili mifugo wetu kule nyumbani tutapigwa faini. Mtazamaji wangu, umeweza kupokeaje hii hatua ya serikali sasa inasema kwamba kama hujaweza kusajili kuku wako kule nyumbani, mifugo yako kule nyumbani, utapigwa faini ya shilingi 500,000 ama uweze kuchukuliwa jela kwa kifungo cha mwaka moja ama vyote viwili. Ningependa niweze kupata maoni yako mawili matatu, na kile ambacho nakuomba tafadhali, kama haujaweza kupiga subscription usiondoke bila ya kupiga, kwa sababu ukipiga subscription utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa kituo hichi nambari 1 hapa nchini cha Kenyan Media. Tupatane kwa kanda ijayo.